Masterpiece kama imetoka, sijaisikiliza, lakini naenda kuisikiliza. Kazi ikiwa nzuri tutasupport, but mimi siwezi support kazi ambayo sio nzuri. Nitasupport njia upendo wangu kwa mziki mzuri, lakini ni kazi ambayo singeisikiliza ama kusupport EXRAY akiwa ndani pata, because any kazi ambayo iko na EXRAY siwezi nikasupport. Ndio maana Fresh Barida remix sijai kusupport.
Kwa nini mzee? Kuna beef hapo mzee?
So beef EXRAY nimewahi kufanya naye nyimbo nikamlipa. Actually yeye ndio msanii ambaye nililipa kufanya naye collab. Hakupost nyimbo kabisa.
Maybe yuko busy.
Bize na nini?
Mishe.
Mishe za nini?
Studio.
Kwani unashindanga studio daily? Hakupost nyimbo, hakukuja shoot, anakuja shoot, director amesubiria, jua limetua kabisa yani na hatuna lights ndio anakuja. Yani ustar mwingi bro. Mimi sijawahi kuperform hiyo nyimbo hata mara moja kwenye show yangu. Sijawahi kabisa. Naiambianga manager anapiga nduru, oh, ka perform, namwambia toa kwenye playlist. Kama ipo si perform. Unaelewa? Hata Fresh Barida hiyo hiyo hapo. I think ningekuwa kwenye remix. Unaelewa?
Ah, hii ni kubwa.
Ningekuwa kwenye remix ya Fresh Barida, lakini nilipotajiwa EXRAY nikasema hata ikuwe ni ngoma kubwa. Fresh Barida ni ngoma kubwa kabisa, unaelewa? Hata mimi mwenyewe nilisikia lineup Mejja, mahali popote Mejja yupo ni ngoma ni kubwa. Hamna msanii yote angekataa. Lakini mimi sipendi mtu yote ambaye okay, that time nikifanya EXRAY huenda kwake alikuwa ananiona msanii mdogo, unaelewa? That time I agree. Na so mimi peke yangu amefanyia hivyo. EXRAY anaimba na vijana huku chini na post nyimbo zao. Yaani nini unachukua hela za watu sasa? Unaona? So poa, sawa. Mimi napenda Masterpiece, nasikilizanga nyimbo zake na mheshimu kama ndugu yangu. Ni kijana ambaye sijaweza kukaa naye sana. Alafu sinanga kinyongo na mtu. Ingawa tumai kumeet mara moja akanipa namba, nikapiga, akakosa kupokea, nikatext akakosa kujibu, lakini haya mambo ya kawaida tu kwa mastaa. Unaelewa? Ukijisikia ustar lazima, lakini mimi sio kwangu hai happen. Mimi hata ni namba nashika bro, nijue nini. Kuna tatizo hata kwa shabiki, kuna tatizo kama siwezi solve sana namwambia tu siwezi. Lakini mimi nitasikiliza mziki. Kwa kusupport nitasupport, maana yake ni nyimbo ya nani? Ya Masterpiece. Lakini huo kijana na kwa wasanii wengine, aisee, mkifanya collab na mtu na ametoa hela, post nyimbo.
Wewe ni kama kuna kuwa na kutofahamu kwa management hizi mbili.
Management ya nini sasa?
Kama vile tumetoa chupa, tunakuwa tunapanga mikakati hivi, likitoka upande wako fanya hivi, upande wangu hivi. Wewe ni kama amko umeongelea hilo, maybe anaona ni kawaida tu yeye kufanya kazi, wengine ujisukume.
Hamna, tuliongea kabisa. Tuliongea, lakini alipopokea hela zake after kuisha kabisa ndio akabadilika.
Ndio ni ngapi?
Nilimpa pesa.
Ha?
Wewe jua nilimpa pesa. Sasa kutoka hapo sasa alinunua gari. Alafu
Ah.
bro, mwanaume ananunua gari kutoka kupitia msanii mwenzie. Chunga bro.
Msanii mgani tena unamkubali sana hapa Kenya?
Sasa mimi nawakubali wasanii wote ambao wanajitambua.
Ila
Sana sana, let me say sana sana, big up to Mejja manze. Ni mtu ambaye anang'ang'ana sana kuonyeshana nje kwamba Kenya bado iko active kwenye muziki kabisa. Big up to Otile, Jones, Nyashinski, yani unaelewa. Ni wasanii ambao unapata wanafanya show nje ya nchi sana. So wanajua, oh, ametoka wapi Kenya ule. So watu wakikuja kuwatafuta huko Kenya ndio wanakutana na mangoma zetu pale, unaona. So big up to them manze. Nitakuja fanya kazi siku moja nao muda ukifika.